Swali la tatu, waliandikiwa kina nani? Hii ni uchunguzi tu, unachunguza tu, kwa sababu kitabu ni kama barua. Lazima kuna watu waliandikiwa. Ni kama barua iliyoandikwa inapelekwa kwa mtu, lazima awepo mtu aliyepelekewa ule ujumbe. Ni swali utakalojiuliza. Ukumbuke tunajifunza kusoma na kuelewa, kisha upate ujumbe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Waliandikiwa kina nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliandikiwa akina nani? Utajuaje mwandishi alimwandikia nani? Utaelewaje kitabu hicho unachosoma ameandikiwa mtu gani? Inakusaidia ukijua wahusika wakuu, walengwa wakuu wa kitabu hicho unachosoma. Inakusaidia kupata taarifa ambazo baadaye zitakufaa. Unapoendelea kulisoma lile neno, utajifunza nisiwe kama akina fulani ambayo haya na haya yalifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajuaje nani ameandikiwa? Sasa mara nyingi wahusika wakuu waliolengwa na mwandishi na wao, kwa mfano ukisoma vitabu vyote vya Agano Jipya, karibia wahusika wote wanatajwa mwanzoni tu kwenye utangulizi. Ukifungua vitabu vya nyaraka zote, utasoma zile nyaraka, utaona karibia wote wahusika wanatajwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Lakini pia tunaamini jamii kubwa sana iliyoishi wakati wa Biblia ni Wayahudi. Kwa hiyo mara nyingi kitabu kitajulikana kililengwa kwa nani. Nani alikuwa mpokeaji wa kwanza wa kitabu kile? Utagundua ama wanaweza wakawa ni Wayahudi ama watu wa mataifa, kulingana na nani ameandika. Kwa mfano kama ameandika Mtume Paulo, unajua Mtume Paulo aliitwa kwa ajili ya kupeleka injili kwa watu wa mataifa. Kwa hiyo injili zake nyingi aliziandika akizielekeza kwa watu wa mataifa. Kuna baadhi kama ya Warumi ameiandika ameipeleka kwa Warumi. Watu wa Warumi walikuwa ni watu wa mataifa. Haleluya, watu wa Mungu. Pigie Yesu makofi, haleluya. Ni kitu muhimu sana ujue nani ameandikiwa. Wewe una simu, unatumiwa message. Ile message ni ya kutukanwa, ile message ni ya kupongezwa. Akija kuisoma mtu mwingine, ukienda kushitaki ama kulalamika, itajulikana nani aliandika na alikuwa anamtumia nani. Ili ushahidi wako ukawe ni ushahidi mahakamani, lazima ijulikane kweli alikuwa amekulenga wewe. Tutaangalia kwamba alikulenga ikiwa atakutaja katika ile message aliyokuwa anakwambia mara kwa mara, na akitumia mifano ama maneno ama sentensi ambazo zinathibitisha pasina shaka kwamba ni kweli umeandikiwa wewe. Bwana asifiwe sana. Wao wakati wamepelekewa ujumbe huu waliuelewaje? Waliuelewa kama mimi ninavyouelewa, ama ulikuwa na maana tofauti na mimi ninavyouelewa? Na kama una maana tofauti, kwa nini mimi naugeuza? Kwa nini mimi ninaubadilisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la nne, kimeandikwa lini na wapi? Lini na wapi? Bwana asifiwe sana. Amen. Kimeandikwa lini hicho kitabu na kiliandikiwa wapi? Bahati mbaya sana, Biblia nyingi za unayoitumia haionyeshi sana kwenye kitabu chako mwanzoni tu kwamba Biblia yako iliandikwa lini. Kwa nini nakupa hiyo changamoto? Inawezekana ukawa na Biblia ambayo haikuwezeshi kusoma na kuelewa neno la Mungu. Unahitaji kuanza kufikiri kufanya maboresho ya Biblia yako ili ikupe uwezekano wa kujua Biblia yako, andiko unalosoma, kitabu unachosoma kimeandikwa lini, kimeandikwa wapi, kimeandikwa na nani, kilitumwa kwa kina nani? Kwa sababu kuna Biblia zimewekwa wazi. Haleluya. Pigie Yesu makofi, haleluya. Itakusaidia ukikutana na mtu mwenye shida ya namna ile ile, utajua katika maandiko matakatifu kuna neno liliandikwa na fulani, akiwaandikia fulani, walikuwa na kesi kama hii hii. Nitalitumia hilo andiko, Nimwambie huyu na shida yake itaisha. Haleluya. Nitasimama na hilo andiko na jaribu langu litaisha. Haleluya. Nitasimama na hicho kitabu na jaribu langu litaisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Moja ya yote ni kusoma maandiko, kutafakari neno. Mungu anamwambia Yoshua, kitabu hiki kisitoke kinywani. Kitabu sio andiko. Anaambiwa the whole book, meza kitabu chote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndipo pana siri ya Mkristo aliyezaliwa mara pili kwenye kusoma na kulielewa neno la Mungu. Amen. Kimeandikwa wapi? Kimeandikwa wapi? Lazima utafute kujua kitabu hicho kimeandikwa wapi. Utauliza marafiki, utauliza jamaa. Kama una bando utaingia internet, utaandika. Uzuri siku hizi ukitafuta kwenye mtandao utapata. Lakini kuna Biblia ambazo zimekurahisishia. Biblia ya neno inarahisisha. Kuna Biblia ya toleo la kujifunza inarahisisha, imechakata karibu kila kitu. Ukiona Biblia kujifunza inakupa taarifa nyingi. Kwa hiyo taarifa nyingi utazipata zile za awali. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la tano. Nini kilimsukuma mwandishi kuandika? Kwa nini mwandishi ameandika? Kitu gani kilikuwa kimetokea? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Utakutana na andiko ambalo linasema Musa akashuka akavunja mbao. Mbao alizokuwa amepewa kutoka mlima Sinai. Amekutana na Mungu, ameshuka, ameteremka, amefika, akapata hasira, amevunja mbao. Kwa nini anavunja mbao? Lazima ujiulize kitu gani kilikuwa kimetokea mpaka anavunja mbao. Usipojiuliza ya maswali hutaelewa unachosoma, kwamba mahali pale ilikuwa limetokea tukio, watu wamemwacha Mungu, wametengeneza ndama, wameiabudu, hasira ya Musa imewaka. Musa akajikuta anashinda kuvumilia, mbao amezipiga chini. Unajua, aha, kumbe tukio hili linasababishwa na hiki. Lakini hiyo itatokana na kujiuliza maswali. Haleluya. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Kitu gani kilikuwa kimetokea? Kwa nini? Sita, swali utakalojiuliza, aliandika akiwa wapi? Swali la saba, mazingira ya wakati huo yalikuwaje? Wakati anaandika hali ilikuwaje? Kisiasa, kiuchumi, kijamii. Je, dhambi ilikuwa imetapakaa sana? Yaani lazima utafute mazingira ya uandishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipenda utake kujua ametumia mtindo gani wa kiuandishi. Mwandishi ametumia mtindo upi wa kiuandishi? Hizi ni taarifa za jumla. Mtindo una maana pia. Kwa mfano, mtu anaweza akaandika mithali akatumia misemo tu. Kwa mfano, vitabu vya mithali, Zaburi, vitabu vya nini, Mhubiri. Kuna lugha ambayo anaitumia ni kama lugha ya kishairi. Amen. Lakini kuna mahali utakutana na andiko limeandikwa, mwandishi anaonekana na hasira, ametumia mtindo wa kukaripia. Lakini kuna sehemu hata anashusha sauti, anaanza na wasihi kwa rehema zake Mungu, itoeni miili yenu. Yaani unaliona ili andiko, huyu mwandishi hapa ni kama unamuona. Ukumbuke wakati unasoma ni kama huko unawasiliana na huyo aliyeandika, ama unawasiliana na Mungu mwenyewe kwamba sasa Mungu ananiambia hivi, na anatumia lugha gani?